Huyu kocha akikaa na timu akiacha masiala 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 masiala, wakati leo anamuweka Kibu namba 9, sie wote tukasema yale yale.
Akiacha masiala kama yapi Mzaramo ambao umeona kidogo?
Kibu ukimweka namba 9 ujua unamtafutia ugomvi na mashabiki.
Umtamani.
Kwanza pale katikati ya kai sio namba yake. Yaani pale katikati ya kai Kibu mweke winga akapeperuke na mbio zake. Lakini ukimweka pale akitani watu wamechukua. Akijaribu kutumia nguvu hivi, lakini ukimweka winga yule anayokaa naye kama mwepesi basi atalala na viatu. Kwa hiyo ina maana alivyoona tena, kwa sababu mechi tatu mfululizo unaona. Umeona ndo anamweka ndani lakini aondoke. Pale ndani pale anaondoka anakuja nyuma. Kwa hiyo mipira ile Chama kila akipata anaangalia, hamna, tunaanza huku mwanzo. Lakini alivyoingia Selemani Mwalimu akawa anacheza kule juu. Alikuwa yeye anacheza kama namba 7. Umeona? Lakini tulikuwa tunaona mali ikifika ikirudi zinajua kwa kupiga. Karata zilikuwa zinatembea. Sasa ile ndo Simba yangu, MZARAMO wa Simba.
Simba Mzaramo wa Simba.
Ambayo naamini sasa timu ikirudi hapa tukishikamana vizuri hii ligi tunaenda kuchukua, kwa sababu tunamdai zile tulizopoteza kule anazo Ngogwe. Kwa hiyo Ngogwe ana pointi zetu na tunatakiwa kumshika shati kule ashuke, lazima tumfunge. Tukishamfunga tu sasa ndo tunapanga, alafu yule aliyotufunga tunajua tutamkamata raundi ya pili
Mzaramo, pasina shaka Young Africans atakufa na wewe utachukua ubingwa, ndivyo unavyosema.
Kisasi ni haki.
bila wasiwasi. Mashabiki tushikamane, tuache maneno maneno. Umeona, tukishikamana tukiacha maneno maneno yale mambo mambo ya ajabu ajabu, kumkebei tajiri, tukiachana nayo, tushikamane kwa wote. Wale waliokuwa wanaiongoza timu basi tuwape moyo, kwa sababu hii vita tunapigana na adui. Sasa sisi tukiwa tunagombana ndani basi hatuwezi kufaulu. Kwa hiyo inachotakiwa sisi ni tupambane kuhakikisha tunarudisha ile nguvu moja, ilhali tukaione Simba yetu inafanya vizuri. Ipo ile tukiondoka zinatoka gari 7, 8, kila tawi linatoa. Sasa ile hali irudi, ili mradi kila tunapokwenda mikoani tukachukue pointi tatu. Konde tatu, lakini tunacheza JKT basi watu wote waone. Na hakika tulichokiona hiki kipindi cha pili, usajili huu wa sasa hivi uliofanyika, nadhani mlimsikia Magoli EFM kasema tuliuza baadhi ya wachezaji na nini na nyingine akaongezea tajiri wakachukua, au unasemaje?
Amesema hivyo.
Si mlimsikia? Kwa hiyo washabiki tuende vile viongozi wetu wanachokisema. Tukitaka, kwa sababu sie wote naamini kabisa tunaweza tukapigana mpaka ngumi, lakini sisi malengo yetu yote tunaitaka Simba ifanye vizuri. Kuzalilika kwa Simba tunagombana mashabiki wote. Kwa hiyo hatutakiwi kugombana. Tulipoteleza huko kote tusamee, haijawahi kutokea.